Maisha katika kambi ya wakimbizi yana changamoto nyingi. Mara nyingi watu wanaoishi kwenye kambi hizi huwa wametoroka kwenye mataifa yao kutokana na vita ama sababu nyingine. Katika kambi ya Kakuma hapa Turkana nchini Kenya, vijana wanajisahaulisha changamoto zao kwa kuchangamkia mazoezi haya maarufu yoga. Kwa miaka na mikaka, mazoezi haya yamekuwa yakifanywa na watu kutoka mataifa ya Asia, lakini sasa hata katika kambi hii yanafanyika.
Yoga nimejua, rafiki yangu ndo ameniambia kuhusu yoga. Najua kama naweza kufanya na mimi hiyo. Aji wasichana tu kienda kumwambia atakwambia hivi ni vya wavulana. Na hiyo vinafanyaga tu wa Chinese sijui na wa India. Si hatuwezi tukuweza.
Mazoezi haya yanaaminika kusaidia akili kutulia na hata mawazo mabaya kutoweka. Wanafunzi hawa wanasema kuwa kutokana na mazoezi haya hawahitaji kupata ushauri nasaha kutoka kwa wataalam, kwani mazoezi haya ni tiba tosha. Hapa wanafunzi huja mara 4 kwa juma. Idadi ya vijana wanaofika hapa inazidi kuongezeka. Ni changamoto kwa kuwa hawana vifaa vya kutosha wala ufadhili wowote. Hali na faida za mazoezi haya, wakimbizi hao wamefaulu kuzika tofauti zao kutoka kwa mataifa yao. Hapa wanahisi wako nyumbani. Wamefuta alama ya ukimbizi kwenye mazoezi haya, kwani matokeo yake ni amani na utulivu. Kituo hiki ni jikoni hasa wanakopikiwa watu wa mataifa ya Somalia, Uganda, Rwanda, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Sudan Kusini, miongoni mwa mataifa mengine. Hapana shaka wakiiva watakuwa wengine.